Kilichopita pa Bugo-Nord, Mwalimu alipata ruhusa ya kutumia kiwanja ya mpira, ila habari nyingi zenye kuzunguka kwenye mitandao zilimuondoa furaha. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Sud. Bi Marigerita amerudi toka Irusangi na Muhumuro, ila kwa swali ya kuunda centre regional ya kuhudumia vijana ambao wanatoka ndani ya vikundi vya kijeshi hakupata mapatano. Kwa swali ya kurudisha wakimbizi nchini mwao, patano lilipatikana kati ya viongozi wa Bugo, Irusangi na Muhumuro. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo-Nord na Bugo-Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Oui, karibu. Sukuma mlango iko wazi. Oh, karibu chérie Merveille. Eh?
Merci.
Ah, chérie. Bona regea. Kusa uko bien? Ça va?
Hapana mwalimu, sikuwa hata bien.
Chérie, ikala kwanza. Hmm? Niambie basi. Ulipata habari ya mubaya, kuko shida au bikwaye?
Habari zishakuwa mingi kuma réseaux sociaux kukuhusu, hein? Asa mimi naanza jisikia kuchanganyikiwa.
Nami nishapata zile habari chérie wangu. Hmm? Ni vya huzuni sana kabisa. Basi tufanye aye.
Zile habari zishatembea sana. Bamwasi uko contrefacteur. Bengine aseme kama ulikuwa zamani murebelio ya Muhumuro. Eh?
Ah.
Niko najiuliza kama ile maneno yote inatokea wapi. Kama kuko benye unajua, uniambie s'il te plaît, usinifichike wangu.
Ah bon? Ah, Merveille. Njoo kusema kama make na wewe unaweza kunishakia.
Ah,
Ah, si, Merveille.
hapana, siyasema hata kama sikuaminie chéri wangu. Mimi nakuuliza juu weye njo unipatie mwangaza kuhusu ile madossier.
Chérie wangu.
Wewe njo unaweza niambia kweli.
Bile bote biko banasema kule kumitandao ni bya bongo vraiment. Hmm?
Ah,
Sijue kama hata biko aye juu zile habari zitembee vile.
ulala.
Hmm?
Na mkazi yetu bashona zile habari.
Kweli?
Eh.
Ah.
Bashanza ni sula na kuniepuka.
Oh là là.
Sibaya kisi tunapendanaka.
Eh, chérie. Wewe peke unajua kama hapa Bugo-Nord kuna kwa watu wa mingi sana benye banipendaki. Biko mingi sana. Hmm? Banasemaka tu mbaya mubaya, jutu ya chuki na japo hata sina shida fulani nabo. Ah, sasa vile kaka kipasi.
Aha.
Hmm? Niko na shida basi. Chérie, mimi nawaza watu wasituchonganishe kubure. Hmm? Ile mahistoire yote balizimonte toujours kuniharibishia jina.
Ah.
Ndiyo.
Sina mimi niliona gisi bale bashofa ya departement ya sport. Balikuwa napenda usipate accès kule materin juu tu ya kukuchukia.
Ah, vile vyote.
Ah.
Heureusement wewe peke unakumbuka. Wewe peke ulionaka gizi ile maperiode bako wananisumbua, wananizungurusha kila wakati.
Asa chéri, unapanga kufanya nini basi?
Oui chérie. Ah. Sijue nifanye nini.
Unajua muda iko napita na njo vile ile mabari itaendelea kujitapanya fasi yote, eh? Itakuwa ngufu kudementir.
Ile ni kweli.
Mi siye kama tufanye nini haraka juu ya kumaliza hii shida.
Bon, chérie. Mimi nakuomba kwanza kitu moya. Ujikaze kuelewa kama vraiment mie siko mtu mbaya. Watu wanasema mingi kumtandao waseme oh niko mtu mbaya, niko mtu mbaya, niko mtu mbaya. Mimi kabisa Merveille uelewe kama ni siko mtu mbaya kizi biko wananichafua kwa réseaux sociaux. Sasa sijue kama unanielewa.
Ah, makubwa mnanichekesha kwe. Mungu we.
Shi, Bi Terezi, uko nachekea nini?
Eh, eh. Yi?
Mbona mtu mwenye haiko hapa anaweza sema kama kuko niko nakwambia na japo hakuna hata tuko tunaongea.
Hapana tabu. Bisafi ndio mwenye niko nachekea. Hmm? Juu kuona kabisa bukali yenye Bisafi anakuwaka nayo. Eh, Lakini leo maki iko nachangamkia watu, anashughulikia watu. Na kisha maki iko natuchekea. Mimi nangu jishangali alikuya shaka vitu vyangu. Sana maliza viverifie akanipatia hayo kisha akaniswete kazi njema dada, mina shangala.
Terezia. Maanake unadhani ni kwa Lema ndio Bisafi alikuwa anafurahia vile. Shi?
Nijua nini?
Ukiona vile maanake alikuwa shanyanyasa batu ya mingi. Shi?
Hapana.
Pale kwenye iko mfuko yake na hela pesa za kutosha kubenye balilamukia kuvuka mipaka. Ehe, ndio anakia sasa kushi kutuonesha meno, shi baduru.
Ah.
Shi.
Eh, Tabu. Maanake ushasema utaona kata uzuri ya mtu hata siku moja. Hmm? Ukose ongeza ko vya mbaya.
Huko siku shona nakia nacheka hapa.
Hmm? Unasababu kama mdogo wake nalirudia mwaba benye balirudia hapa kwetu Bugo. Hmm? Bale benye baliokolewa mikono ya jeshi ya hodari benye balikuwa balishatekwa nyara. Unasababu?
Mama mtetezi sasa anaanza teteana.
Haiko kesho ya kuteteana, mimi niko nakwambia kwanza kweli.
Shi. Kwanza na hivi unasema juu ya vya hodari unanikumbusha.
Mimi nakukumbusha nini?
Unajua kama hapa kesho shi wote tutatekwa nyara.
Ehe, anaanza.
Kushinda hata wale wenye biko nasema kama waliokolewa kama njo kuokolewa.
Hey, acha vyako. Ah, mbona mimi nadhani kama hivi kabisa jeshi ya serikali ya Bugo ilifikiria kabisa kusambariza kundi yote ya jeshi ya Hodari mpaka kufikiria hata kukomboa wale watu wenye walikuwa bashatekwa nyara.
Eh?
Paka sai mabikundi yote ya jeshi ishaisha mubugo.
Yo, unadanganyika mchana kati.
Ndeza danganyika eh.
Shi.
Eh?
Manake unatasema kama ujue gisi bale bote benye balijitia sema ni batu ya hodari. Bote ni bajambazi ya Irusangi benye bajipenyeza kusudi mungini yetu wakiake ivamia yote. Hey, na sasa tu wanajiunga na wale wenzao wakimbizi benye biko huku hizi siku zote.
Ah.
Mimi nakwambia dadangu Terezia, hatutasahabu kitu.
Acha vyako maraba. Ah, ulishaka sema kabisa wewe hautaachaka upoposha yako.
Haiko bupoposha. Eh?
Mama Tabu, unawazia kama ungali mtoto kabisa.
Ji.
Eh? Omba Mungu akupatie hekima na akupe roho ya mzuri Mama Tabu.
Aisha nipa yo zamani. Eh.
Kubuze huku kwenye tunaenda.
Sema tu kama wewe hujui yake mahabari.
Habari gani?
Eh?
Habari gani wewe unakuwa nazo?
Terezia, mimi niko branché. Niko branché tu sana.
Hey, branche, branche.
Shi.
Wala branche kuprize yenye haina moto.
Unazani bananitafia wabuge kuburi?
Yi. Acha vyako.
Shi. Sikia sana nikwambie. Unajua gisi walisema kama ile safari yenye Bi Marigerita aliendeka Irusangi. Balimuitaka juu bamkokote masikio na kumuintimide mubaya sana.
Sikia. Sikia Mungu we.
Eh.
Sikia umama.
Hakuendeeka kitu kulu. Ni kuuzisha tu bugo yetu kuba étranger.
Yes. Mama journaliste sasa. Hauyamaliza hata somo habari ya kwanza, wewe ulisharukia kwa habari ya Margarita. Unirumi, maraba sina ngwa muda kupoteza, pardon. Niko na biashara yangu mimi natenda msoko, pardon.
Eh bwana, kwa lwako kuko siku tatafuta kazi mahabari zangu nazikosa. Eh, Terezia, ungijua gisi balisema?
Balisema njo banani? Ah! Habari zako zote zinakuwa tu balisema, balisema. Sasa bali mimi wanasemaka kila siku, boya bachoke na kusema. Hapana. Ujue kama ile maneno yenu yote nyaina uhakika vitabu. Njoo yenyewe iko naleta usalama mdogo hapa kwetu Bugo. Balisema, balisema. Ile balisema yenu inakuwa tu ni bongo mtupu.
Mutima, tupokeze kwa ile power bank.
Karame.
Mimi naona telefoni yangu tena nataka nizimikia saa hii.
Njoo wangu.
Eh, merci.
Munajua hizi siku haiko hata siku za kosa moto mutelefoni.
Ndiyo.
Yafaa tujue dosia ya mwalimu inaendelea aye.
Eh.
Bandugu, vraiment mie roho iko naniluma sana depuis nilionaka ile ma message wanatia ku mitandao juu ya mwalimu. Hii ni sinya mubaya sana.
Basi tabia ya kuchafua jina ya mtu wa roho mzuri sa vile mwalimu, eh? Haizi tufurahisha kabisa. Eh? Amshangale. Ase mwalimu mwenye tunayua vile, njo baseme ase ni contrefacteur. Ase ni jeshi wa Muhumuro wa zamani.
Hata
Atanjo.
Asa bandugu, hautabakia tuko tunajiuliza uliza hivi. Tuchange njo mawazo, tutafute solution haraka.
Mutima, shida ilishakuwa zamani.
Karame.
Bon, wewe unaona tufanye aye.
Mutima, kama uko na mawazo tupatie.
Atupatie.
Antuka mie niko d'accord sana na wewe. Inomba tupate solution juu ya shida ya mwalimu.
Munajua, depuis na mimi nilipataka ile shida.
Eh. Eh.
Wakati balikuwa nichafulia jina aseme mimi niko naongea na bale barebere ya Muhumuro.
Ah.
Ah, okay, mimi nakumbuka.
Ah.
Aseme juu bawezi atakie Bugo siku ya evenema culturel. Tangia ile wakati nishaka jifunza gisi ya kuanalize message yote kumutandao.
Ah bon?
Ambo.
Ndiyo.
Mutima, njoo kusema unaweza jua kama hizi message ni za kweli wala ni za bongo?
Ndiyo. Ya kwanza inafaa tupime kwanza ona ile konte yenye ilituma kwa hii message.
Eh. Eh.
Kama ni ya mupya wala ni ya zamani. Na tujue kama kuko waabone wangapi.
Ndiyo. Oui.
Pablo, si wako na megaza mingi mu telefone yako.
Ngwa kwa nione.
Pima angalia kwanza kisi Mutima nasema.
Kora resherishe.
Eh.
Hii telefoni nayo inakuwa na malantere.
Ai jamani.
Na nakwambia kila siku change telefone wala uze ingine ya mupya. Ah.
Bo, inafunguka.
Eh, tuone.
Aha.
Tuone.
Hii page ilikuwa créée kunakuwa juma moja.
Ah.
Eh.
Na kuko ba abonné 20 tu.
Voilà.
Ehe.
20 tu.
Si munaona balifungula tu ile ile wakati juu aanze zungulusha kabisa kumutandao.
Ah, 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 ah.
Awi, mina comprendre.
Una comprendre nini Mutima? Mbona mie si ya comprendre kitu?
Ah, manake ni page yenye ilikuwa créée tu baribishe mwalimu reputation.
Aha.
Ile yote ni chuki tu. Eh? Sio watu wanapendaka nini? Iko sawa nataka hapa Bugo kusiku hata mtu wa kuaminia kazi ya mwalimu na kitu shie wote tuko tunaona matokeo mazuri yayo.
Ah, ah.
Ah.
Ariko abantu ni babaya pe.
Ni babaya.
Hasa Mutima, tufanya hii hizi habari ziendelee kutembea kwa mitandao ya kijamii.
Karame. Mbo, mimi nawaza hivi. Akusi taomba mwalimu apime demantire maneno yote haraka na vitu avia kuwa nguvu bila komeye pe.
Na hivyo utakuta tu ni ule kipasi na marafiki yake ya chuki ndio wako wanapanga hivi vyote.
Ndio.
Message yengine hii inaingia.
Mutima, message gani unaona?
Ye baba we.
Aksanti, aksanti wakimbizi wapenzi. Hapana kusongana, mwachiane fasi. Haina hata maana kunisogelea huku. Ndajikaza niseme kwa sauti kusudi nyi wote mwende munasikia. Tunaelewana? Aksanti sana. Nasema tena jambo kwa wote. Kama nilifika hapa ni kusudi nibambie kama nilikuwa ngambo ingine ya mipaka kule kwenu Irusangi. Nilizungumza na wenzangu viongozi wa Irusangi na Muhumuro na tukafikia kukubaliana juu ya kurudia wakimbizi bote ngambo yote. Tusikilizane, munisikilize barafiki yangu. Tulisema kama bakimbizi benye wanahitaji kurudia batarudia. Tusikilizane wandugu. Nilikuwa tunasema kama serikali ya ngambo yote mbili tarahisisha ile kurudia ba refugee. Njo maana musishangale sasa munaanza una hapa kesho watu wanaanza pita mukambi juu ya kubaandika, Au mutashangala kusikia tunafunga hii kambi isibashangaze. Bon, ni kusema kama mipango zitakamatiwa juu ya kurudisha kila mkimbizi kwenye alikuwaka. Tusikilizane bandugu, mutajikaza tusa mnaona komisio ya kuandika majina inaanza pita, munajiandikisha juu ya kurahisisha ile kazi. Tunaelewana wandugu?
Margarita, Margarita, niko na vya kusema.
Tusikilizane wandugu, tusikilizane.
Margarita, mie huyu.
Kila mtu akienda nasema hatutasikiana.
Niko na vya kusema mie.
Ah, okay, mimi naona kijana mwana lomba kauli, tumusikilize bandugu. Karibu ndugu kwa masemi yako.
Asante Bi Margarita. Nadhani ulishaga niona tena. Jina langu ni Kabula.
Ndiyo Kabura, si mimi nakufamia sana.
Nimesikia kwamba kambi ya wakimbizi itafungwa. Sasa itakuwa je ajili ya wakimbizi ambao habiko tayari kurudi Rusangi na wenye kutamani kubaki hapa Bugo? Eh? Bi Margarita.
Tupatane, tupatane shie bote. Kuhusu kurudia, mimi nabahakikishia kama hakuna mwatarudishwa bila kutaka.
Tumesikia hiyo na tumekubali. Ulizo langu ni kusema wale wakimbizi watakaobaki hapa Bugo, kwanza hawana makao sababu mtafunga hii kambi. Viru nasema. Ya pili, hawana makazi za kuwategemea hapa Bugo. Sasa ulizo langu, Hao wakimbizi wataishi je? Muliwapangia nini juu yao?
Unauliza mzuri sana Kabura, na mimi nakusikia mzuri. Kuko mpango yenye serikali ya Bugo konayo kusudi bakimbizi na bale bengine bageni ya kutoka nchi ya Bugo bataishi pamoja na bazaliwa ya hapa Bugo-Sud. Batachangia pamoja kuinua uchumi ya Bugo na ile itasaidia bale benye batabakia hapa kujitegemea wenyewe. Tusikilizane bandugu. Nilikuwa nasema kama ile itasaidia bale wenye batabakia hapa bajitegemee bo peke bila kutumainia tena ingine msaada kwa mtu yeyote.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Terezia alibaki mwangalifu kwa habari zenye kuzunguka kwa mitandao ya kijamii na zenye kusukuma kila mtu kufikiri namna yake. Ila wakati alisikia namna Tabu anaongea zile habari kusema kama wote walitoka mu vikundi vya kijeshi ni wa etranger ambao nia yao ni ya kuvamia Bugo, Terezia alimukanusha. Je, ni nini Terezia na wengine wakaaji wa Bugo wanaweza kufanya ili waelewe habari za kweli na za uongo kwenye mitandao?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09
99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.
Kesho.